Karibu tena mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa masomo yetu. Katika siku hii ya leo nimekuletea somo lisemalo nini maana ya matengenezo? Matengenezo maana yake ni nini? Kwa nini iwepo haja ya matengenezo? Kuna watu wanauliza kwa nini iwepo haja ya matengenezo? Lakini pia je, matengenezo ni kazi ya Mungu au ni kazi ya shetani? Yote hayo maswali majibu yake tutayatoa. Majibu yake nitayatoa. Kabla ya kuanza tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya fursa hii tena uliotujalia ya kuweza kujifunza. Tunakuomba uwe mfasiri na utusaidie kuweza kuyaelewa maandiko yako matakatifu, yatusaidie kuweza kubadilisha tabia na mienendo yetu ili tabia zetu zifanane na tabia yako Kristo, tuweze kuwakilisha maisha yako katika maisha yetu ya kila siku. Mbariki msikilizaji, umjalie aweze kuelewa kile ambacho utatujalia kuweza kujifunza. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Katika kipindi hiki cha mwisho, ujumbe unaotakiwa kutangazwa ni ujumbe wa uamsho na matengenezo. Kitabu cha Conflict and Courage ukurasa wa 269. Na ndio ujumbe wa malaika mwingine, yaani ujumbe wa Eliya wa tatu. Hapo tunaona ni katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18. Yule malaika mwingine aliyekuja kuangaza, aliyekuwa na mwangaza mkubwa, aliyekuja kutia nguvu, ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe unaopaswa kuhubiriwa katika kipindi cha mwisho, nimesema ni ujumbe wa uamsho na matengenezo. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Yeremia pia 8:18 mstari wa 15 anasema, maana watu wangu wamenisahau, wameufukuzia ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa, katika njia isiyotengenezwa. Maana ya matengenezo ni kugeuza taratibu, badiliko katika maoni, nadharia na matendo. CHS ukurasa wa 42. Wengi hudhani matengenezo ni jambo jipya. La hasha, matengenezo si jambo geni katika historia ya Biblia. Katika kila wakati kanisa linapoacha usafi wake wa kiroho kwa kutanga mbali na mipaka aliyoiweka Mungu, Mungu mwenyewe hufanya matengenezo kupitia watumishi wake. Yaani matengenezo ni kama dawa. Mungu huleta dawa kwa ajili ya kufanya matengenezo juu ya misingi ambayo watu wake wameisahau au wameiacha. Lakini huenda sijaeleweka vizuri. Acha tuone sababu zinazofanya matengenezo yawepo ni zipi. Moja, kanisa kuacha misingi ya ukweli. Mbili, kanisa kubadili misingi ya imani, yaani maandiko. Tatu, kanisa kutegemea nguvu za mwanadamu. Nne, kanisa kujiunga na ulimwengu, yaani upagani kuingizwa kanisani au kulazimisha Ukristo na upagani uwe kitu kimoja. Sababu ya tano, kanisa kuacha majukumu yake. Mambo hayo na mengine yasiyofaa yanapotokea kanisani ni sababu tosha kumfanya Mungu ainue uamsho na matengenezo. Kwa vyovyote vile, matengenezo ni lazima yawepo katika watu wa Mungu au katika kanisa ambalo hali yao ya wakati huu inafanya mtu kujiuliza kwamba tu. Lakini nitanukuu katika kitabu cha Pambano Kuu sura ni ya 8 ukurasa ni wa 82 aya ya 3 kujibu swali kwamba wengine hudhani kwamba eti matengenezo yaliishia katika kipindi cha matengenezo ya kipindi cha zamani tu, lakini kitabu hiki kinajibu kwa kusema hivi: Pambano Kuu sura 8 ukurasa wa 82 aya ya 3 anasema matengenezo hayakuisha na Luther kama wengi wanavyodhani, yataendelea hata kufungwa kwa historia ya dunia hii. Luther alikuwa na kazi kubwa ya kupokea nuru ambayo aliruhusu imwangazie na kuelekeza kwa watu wengine, lakini bado hakupokea nuru yote ambayo ilikuwa itolewe kwa ulimwengu. Nukuu, na uikumbuke hii pointi kwamba lakini bado hakupokea nuru yote ambayo ilikuwa itolewe kwa ulimwengu. Tangu wakati ule hadi sasa, nuru mpya imekuwa ikiendelea kuangazia maandiko na ukweli mpya unaendelea kufunuliwa. Kwa hiyo wale wanaodhani kwamba eti matengenezo yaliishia katika kipindi cha Luther, hao ni watu waongo na ni watu wapotoshaji wanaokataa kubadilika katika mienendo yao, wanaokataa kurudi katika misingi ya neno la Mungu, kwamba matengenezo hayakuishia katika kipindi cha nani? Cha Martin Luther peke yake. Tukumbuke kwamba matengenezo si jambo jipya katika Biblia, bali huwa ni jambo jipya kwa wale wasiojua historia ya Biblia. Kila mara watu wanapopatwa na ubaridi wa kiroho, dawa huwa ni uamsho na matengenezo. Kwa hiyo mpendo unayenisikiliza, uelewe kwamba matengenezo yataendelea mpaka Kristo atakaporudi. Ndivyo ilivyofanyika katika kipindi cha Eliya Mtishbi mbele ya mfalme wa Israeli na mwanamke aitwaye Yezebeli. Ndivyo ilivyofanyika katika kipindi cha Yohana Mbatizaji. Nafikiri wengi wanamfahamu Yohana Mbatizaji, kila alichokifanya akiwa nyikani, akaanza kukemea dhambi katika dini maarufu, akiwaita watu wote watubu na kutenda haki. Naona alikemea dini na viongozi wake, akawaita Waisraeli ili wabadilike mioyoni. Alionya wafalme, akawaongoa wanajeshi wa Kirumi, akawaongoza watu wamtazame Masihi. Kanisa Katoliki lilipokuwa limesambaa na kuteka Ulaya yote na ulimwengu kwa ujumla, macho ya watu yakatoka kwa Mungu na kugeukia dini na kutazama viongozi, likaficha Biblia isisomwe na mtu wa kawaida. Nafikiri wengi historia wanaifahamu. Katika kipindi hicho Mungu aliamua kuinua watu majasiri waliosoma Biblia, wakagundua kwamba kanuni za Biblia ni tofauti na mapokeo ya dini, wakachukua uamuzi thabiti wa kuamka na kuamsha watu ili wampende Mungu na neno lake. Watu mashuhuri miongoni mwao ni kama vile akina Martin Luther ambaye alikuwa ni Mjerumani, Calvin ambaye alikuwa ni Mfaransa, William Tyndale pamoja na Wycliffe pamoja na watengenezaji wengi. Katika karne ya 18, William Miller ambaye ni Marekani alipoona kifo cha kiroho, giza na kupenda ulimwengu vikiwa vimewateka waliokuwa wamejidai kuwa Wakristo katika nyakati zake, aliamka ili kuamsha wakazi wa dunia. Akaonyesha kupitia unabii dalili za kurudi kwa mwana wa Mungu. Waliopokea ujumbe wao walitengwa na makanisa yao, wakachukua uamuzi wa kuachana nayo ili wapate nafasi ya kufuatilia ukweli na kuuhubiri wakiwa huru. Takribani watu kama 50,000 walijitenga kutoka katika makanisa mbalimbali ya Kiprotestanti. Matengenezo katika nyakati za mwisho. Tuangalie matengenezo katika nyakati za mwisho. Lakini kabla tumeweza kuona kwamba kumbe matengenezo yapo na yataendelea hata katika nyakati za mwisho. Wengi wanaodhani kwamba matengenezo yalikwisha kuisha kipindi cha zamani, hao ni waongo na ni watu wasioijua historia ya Biblia. Tuone matengenezo katika nyakati za mwisho yatafanyikaje? Naona matengenezo katika nyakati za mwisho yatafanyikaje? Katika kitabu cha Isaya sura ni ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, neno la Mungu linasema hivi. Anasema, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, Nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni itatokea sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Hiyo ni Isaya 2 fungu la 2 pamoja na fungu la 3. Lakini pia katika kitabu katika Bible Commentary volume ya 4 ukurasa wa 1151 anasema sifa za watakaofanya matengenezo katika kipindi cha mwisho zimewekwa wazi katika neno la Mungu. Watashika bendera ya ujumbe wa malaika watatu, watu wa Mungu wanaoshuhudia amri zake na kumtukuza Mungu, na wameapa mbele za ulimwengu wote kwamba watajenga mahali palipobomoka. Nani anayewaita hivyo? Wenye kutengeneza mahali palipobomoka na wenye kurejeza njia za kukalia ni Mungu. Majina yao yameandikwa katika vitabu vya mbinguni kwamba ni watengenezaji. Narudia, majina yao yameandikwa katika vitabu vya mbinguni kwamba ni watengenezaji wanaorejesha yaliyokuwepo na kuweka misingi iliyokuwepo katika vizazi vingi. Hiyo ni Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 1151. Tuone Isaya 62:10 anasemaje? Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Lakini pia Danieli 12 mstari wa 10 anasema, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, na wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa. Ndugu, uamsho na matengenezo ni lazima yafanyike katika kipindi hiki. Matengenezo katika ndoa, matengenezo ya mtu binafsi ndani ya moyo wake kwa ajili ya tabia mbaya. Makanisa maarufu yanahitaji uamsho na matengenezo, maana hawana chakula chenye uzima kwa ajili ya kondoo za Bwana. Matengenezo ni lazima kwao ili watapike mafundisho yanayowalewesha akili ambayo yanafananishwa na mvinyo wa Babeli katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Dunia yote inapaswa kujua uamsho na matengenezo ili itoke katika usingizi wa kiroho, usingizi wa matendo ya giza. Yeremia, matengenezo ni kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, kwamba anafunua kwamba matengenezo kazi yake kubwa ni nini? Ni kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza ili kujenga na kupanda. Mmoja anaweza akaniuliza swali, unang'oa nini? Unajenga nini? Na unapanda nini? Na je, tunang'oa kitu gani au tunabomoa jambo gani? Na je, tunajenga nini au kusudi la kujenga tunajenga wapi? Basi tuweze kuona mambo ambayo matengenezo yanapaswa kuyabomoa ni mambo gani? Mambo yaliyobuniwa, desturi na mapokeo, mazoea na kanuni za makanisa, pamoja na mafundisho yote yaliyo kinyume na Biblia. Hapa nitakutolea mfano. Kuna mapokeo na desturi zilizoingizwa, mfano katika ubatizo, katika meza ya Bwana, katika ndoa, katika mazishi. Yote haya yanapaswa kung'olewa. Yote haya yanapaswa kung'olewa. Utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Lakini pia mali ya kanisa iliyowekwa wakifu kwa kazi ya Bwana na kusaidia wahitaji leo hii imetekwa na viongozi wa madhehebu. Hilo nalo linapaswa kufanyiwa kazi ya matengenezo. Ezekieli 34:10 anasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Yaani waumini wamegeuzwa kuwa chakula cha wachungaji, wamegeuzwa kuwa mavuno. Watu wengi wanawatabisha watu wa Mungu, kondoo za Bwana, kwa sababu wamegeuka na kuliacha neno la Bwana.
Lakini pia kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu asema hivi, lisha kundi la machinjo ambalo wenye kundi hilo huwachinja, kisha hujiona kuwa hawana hatia. Na hao wawauzao husema, na ahimidie Bwana, kwa maana mimi ni tajiri, na wachungaji wao wenyewe hawawahurumii. Hiyo ni Zekaria sura ya 11 mstari wa 4 pamoja na mstari wa 5. Hali hiyo huwafanya wawe manabii wanaotabiri amani tu, yaani wale wachungaji wanaofanya kazi ya kuchunga bila kutumia neno la Mungu au kwa kuligeuza neno la Mungu. Hali hiyo wanayoifanya huwafanya wawe manabii wanaotabiri amani tu. Angalia katika makanisa mengi mpendwa, wako wengi ambao ni wachungaji, ni manabii wanaotabiri mambo ya amani tu, wakati neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili, unaokata kuwili na unaoondosha dhambi. Popote ambapo neno la Mungu linatamkwa, ni lazima watu wenye dhambi wachomwe katika mioyo yao. Lakini badala yake wachungaji wamekuwa na maneno ambayo ni malaini tu yanayowapendeza watu na kuridhisha tamaa zao. Mika 3 fungu la 5 anasema, Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kuria amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Yaani Biblia inaposema kwamba na mtu awaye yote asiyetia kitu kinywani mwao, wao humwandalia vita. Hapa anamaanisha kwamba kuna wachungaji ambao macho yao ni kwenye dhaka na sadaka. Anapomaliza ibada, jicho lake ni kwenye dhaka na sadaka. Ataangalia, je, leo zimetoka kiasi gani? Akiona ni chache, anaandaa vita juu ya waumini wake, au anawaandalia siku moja, anatoa fungu au fundisho linalowafanya waogope na kuwafanya watoe fedha zaidi. Yaani anatumia ushawishi wa neno la Mungu ili watu watoe fedha nyingi. Anawaandalia vita. Kwa nini? Kwa sababu hawajatia kitu vinywani mwao, yaani mkate au fedha. Lakini pia katika kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 10 na wa 11, neno la Mungu linasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, hutoa ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Yaani kuna baadhi ya wachungaji hawajui hata neno. Naendelea kusema, Biblia inaendelea kusema katika Isaya 56:10 na 11 anasema, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Hicho ni kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 10 na wa 11. Mambo ambayo matengenezo yanapaswa kuyajenga. Kazi ya matengenezo ni kurudisha Biblia, yaani neno la Mungu, mikononi mwa watu. Utasoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 388. Watu wanapaswa kujenga matumaini yao, imani yao na maisha yao ya kila siku juu ya misingi ya Biblia. Kanuni yetu inapaswa kuwa imeandikwa au hivi ndivyo Bwana asemavyo. Yaani wewe unayenisikiliza, kanuni kubwa ya kuishi katika maisha haya inapaswa useme kwamba je, ndivyo Bwana asemavyo? Chochote kile unachokifanya katika maisha yako kiwe kina ukubalifu wa neno la Mungu, iwe Bwana amekikubali kupitia neno lake. Anasema Biblia inajenga tabia imara ndani ya mioyo. Kazi ya matengenezo tumesema ni kurudisha Biblia mikononi mwa watu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inajenga tabia imara ndani ya mioyo ya watu, inakarabati familia zilizoharibika, zilizobomoka, lakini pia inajenga imani ya kweli. Unaona, inawaandaa watu kupokea, inawaandaa watu Inawaandaa watu kupokea imani thabiti inayowasaidia katika kipindi kigumu cha shida. Lakini pia inawaandaa watu wawe imara kwa ajili ya kutofautisha manabii wa uongo. Lakini pia Biblia inafundisha dalili za kurudi kwake Mwokozi na inaamsha akili na nia za watu ili kumngojea Kristo. Lakini pia inawafanya watu wasibweteke, yaani waamke, wasizani ya kwamba dunia hii ni makao ya milele. Yaani kuna baadhi ya watu mpendwa, wanaishi kana kwamba hii dunia haipiti, wanaishi kana kwamba maisha yataendelea. Wamesahau kwamba dunia hii ni mapito, watu tunapita tu, bado tunayo safari ya kutafuta uzima. Kwa hiyo uamsho na matengenezo yapaswa viwaelekeze watu kujiandaa kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Uamsho na matengenezo vina lengo la kurudisha imani na tabia za watu kwenye msingi wa mitume na kuelekeza watu kwenye lengo la Mungu kwa ajili ya kanisa. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, neno la Mungu linasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kazi kubwa ya matengenezo ni kuwarudisha watu wasimamie imani iliyojengwa juu ya msingi wa mitume pamoja na manabii. Anaendelea kusema maisha ambayo yalidhihirishwa na mitume na Yesu pamoja na manabii yanapaswa kudhihirishwa hata kwa watu wanaoiamini na kufundisha ukweli, wanaohubiri ukweli. Hivyo ndivyo vigezo halisi vya wale wanaorithi imani ya mitume. Hivyo ndivyo vinavyowapata watu vinavyowapatia watu haki ya kujitambua kama warithi wa wale waliosambaza ujumbe wa mara ya kwanza. DA ukurasa wa 467. Yaani Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 467. Kwa hiyo tunapoelekea kuhitimisha somo hili, kuna watu wanaosema matengenezo yaliishia kipindi cha zamani. Kuna watu wanaoinuka na kusema kwamba matengenezo ni kazi ya shetani. Kuna watu wanaoinuka na kusema ya kwamba Mungu hakusema matengenezo yawepo. Lakini hivyo ni kwa sababu wamekataa ujumbe wa neno la Mungu. Yaani watu wanapokemewa dhambi zao, ile hatua ya kuiacha dhambi hutengeneza manunguniko, hutengeneza vita juu ya wale wanaofanya kazi ya kutengeneza. Matengenezo ni kazi ya Mungu kabisa na wala sio kazi ya kubuni, maana Mungu ndiye aliyekusudia iwepo. Lakini Mungu anawatambuaje watu wanaokataa kazi ya matengenezo, wanaoendelea kushikilia misimamo yao? Mungu anawahitaji na anawatambuaje? Mathayo 15 fungu la 9 akasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kuna hatari ya watu kung'ang'ania mafundisho fulani eti kwa sababu hawajui kwamba matengenezo ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo ni hatari kubwa, tunapaswa kugeuka na kurudia misingi ya zamani, misingi ya Biblia. Tuache kanuni za makanisa, tuache kutazama viongozi wa makanisa, tusimamie imani ya mmoja mmoja. Hapo ndipo tutakapoweza kupinga vita ambayo inatukabili katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo Bwana akubariki na Bwana akusaidie katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.